Wa chama taifa, lakini pia mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Mimi naitwa Regina Christopher Malima, ni mgombea wa ubunge viti maalumu vyuo na vyuo vikuu, nikitokea Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea, kwanza kabisa na mimi niungane na wenzangu kukukaribisha katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea, niungane na wenzangu pia kusema mambo mazuri ambayo umeyafanya katika sekta ya elimu. Ndugu zangu wana Mwanza, tunaposema elimu, kuna elimu ya msingi, kuna elimu ya sekondari, lakini kuna vyuo na vyuo vikuu. CCM oye! Nitaongea kwa ufupi kwa sababu ya muda, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo na mabadiliko makubwa uliyoyafanya katika sekta ya elimu. Sisi sote ni mashahidi ambao tumeona kwenye elimu ya msingi umefanya, sekondari umefanya, lakini hili la vyuo na vyuo vikuu, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea, lazima niseme ili umati huu utambue ni nini ambacho kimefanyika ndani ya miaka 4 ambayo umekuwa madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea, kitu cha kwanza, bajeti ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu imeongezeka. CCM oye! Huku nyuma tulishuhudia sekta ya elimu hususan kwenye vyuo na vyuo vikuu kukiwa na changamoto za hapa na pale, lakini Mheshimiwa mgombea, mwaka 2021-22 umetoa bilioni 464 kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu. Hapo vipi? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea, imeongezeka 2023-24 bilioni 731. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea, ni uwekezaji mkubwa sana huu katika sekta ya elimu, kwa sababu tunapoongelea vyuo na vyuo vikuu ni nguzo ya maendeleo katika taifa letu. CCM oye! Katika vyuo na vyuo vikuu ndiko mahali maarifa yanapatikana, tafiti zinapatikana, lakini tunapata wanafunzi, tunapata vijana ambao ni mahiri, ambao wanaenda kufanya kazi ili kukabiliana na changamoto za karne ya 21. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea, kuna jambo la pekee limefanyika katika vyuo na vyuo vikuu. Serikali yako imeruhusu hata watu wa diploma waweze kupatiwa mikopo. CCM oye! Lakini sio hilo tu, kuna Samia Scholarship. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Samia Scholarship ni programu maalum ambayo mpaka sasa wanafunzi wapatao 1,050 wameweza kunufaika na programu hii. Na ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania mnaonisikia, programu hii imegusa watu wote. Watu wote, kwa maana ya kwamba mama lishe watoto wao wanasoma, baba lishe watoto wao wanasoma, lakini boda boda watoto wao wanasoma, na wakulima wafugaji watoto wao wanasoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uwekezaji mkubwa huu ambao hatupaswi kuubeza. Ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania wote, mambo ni mengi yaliyofanyika katika sekta ya elimu, na itoshe tu sasa ni muombee kura za ndio, kura za kishindo kutoka mkoa wetu wa Mwanza. CCM oye! Wangapi wanasema watampa Chifu Hangaya kura za ndio? Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea, mikono yote hii inaashiria kwamba kura za ndio Oktoba 29 zitakuwa za kishindo. Asante sana.
Asante ndugu mgombea, naomba nimwalike ndugu Kabula Shitobelo, Mgombea ubunge wa viti maalum, karibu.
Ukimuona Mama Samia